Alright, doa vipi wadau, mko vizuri kabisa? Yes, nikasema leo niwape darasa ambalo litakalokuwa linaonyesha jinsi ya kuandika title kwenye music video, title kwenye nyimbo, kwenye movie. Music video ndo nyimbo, kwenye movie, documentary. But hii video imeleta kwenu tuseme kwa niaba ya mwanafunzi wangu mmoja hivi ambaye anamfundisha kazi kwenye ambapo kwenye grupu langu. Yes, yeye ndo aliomba hichi kitu na mimi nikamwambia haina shida, yuko ndani ya uwezo wangu, nitakufundisha. Kwa hiyo huyu ni mwanafunzi ambaye yuko kwenye grupu, na huu ndo uzuri wa kuwa kwenye grupu, unaomba kitu unafundishwa, na kutokana na fee ambayo anayelipa kila mwezi, that's why inakuwa hivyo. Kwa hiyo naleta kwenu jinsi ambavyo nitakavyokuwa tunaandika maneno kwenye nyimbo, kwenye music video, I mean kwenye vikorokoro vyote, nyimbo, music video, kama I mean, kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha mtu unaandika kwenye kazi. Kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo utakavyoandika, na haya maneno yamegawanyika kutokana na programu za Adobe. Adobe ziko mbili ambazo mimi naona ni the best. Kuna Adobe 2017 na 19. 17 kidogo ilikuwa ni rahisi kwenye kuandikaji wa maneno, inakuwa ni rahisi, unaenda tu sehemu unafungua title, inafunguka ile timeline ya project ya title, sijui unanielewa. Lakini kwa Adobe hii ambayo ni 2019, Adobe 2019 hii kidogo inakuwa ni changamoto, ambayo hii 2019 imeendelea na hii system yao kuanzia Adobe 2019, 2020. Yes, wameendelea na hichi kitu cha ambacho wao wenyewe wanaona ni the best. Sijui unanielewa? Yes. Kwa hiyo wameendelea na hii system yao vizuri kabisa. Lakini kwa ushauri wangu mimi naombea wanafunzi ambao mnaotaka kujifunza kuandika maneno, anzeni kutumia Adobe kuanzia 2019 kupanda juu, 2018 at least, 19, 20 mpaka sasa hivi wametoa Adobe 2023. Sijui umenielewa. Adobe 2023 sasa hivi imetoka na ipo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mnatakiwa mvizingatie sana. So mimi cha kwanza hapa, ukitaka kutumia kwenye title kwenye Adobe 2000 na kuja kwenye masuala ya editing. Hii natumia mimi ni Adobe 2019 na nimeamua kutumia hii ili niwe rahisi, iko kwenu iwe rahisi kutumia pia. 2010, hii ni Adobe 2019 inaonyesha hapa, hii hapa 19. So nachokifanya hapa, nishaweka picha yangu hii, jinsi ninavyoandika title hapa ndio ninavyoandika title kwenye masuala yote ya video, harusi, documentary, movie, kipindi, I mean the documentary kipindi, music video. Lakini hii ni music video, so nitaandika ki music video leo. Nabonyeza hapa, pameandika type tools T, yani ni hii ndio title. Unabonyeza, ukishabonyeza utaona tu imejiwekea alama, sababu hizi ni kama tool tu, ambao utabonyeza tool hii, kuna tool C, kuna tool ya hii tool C, lazo hii, lazo hii ni kiwembe hichi, na hii kwa adjust, kuna hii kama pen, kuna hii mkono hand, kuna hii T title. Kwa hiyo hii ukishabonyeza hiyo unakuja hapa, yani ukishabonyeza tu hapo, ukija hapa unaona, ukibonyeza kwenye hii hapa, ukija hapa hamna kitu. Ukibonyeza kwenye hii ukija hapa hamna kitu. Ukibonyeza kwenye hii ukija hapa hamna kitu. Lakini ukibonyeza hii inafanya kazi hapa. Unaona ukija hapa kila simu inafanya kazi sehemu yako. Bonyeza kwenye kiwembe, ukija hapa unakata. Kwenye mshale ukija hapa una adjust. Ukibonyeza kwenye nini ukija hapa hivyo. Kwenye pin ukija hapa una adjust sauti whatever. Lakini kwenye T ukija hapa hamna kitu mpaka uje hapa. So una click. Kisha click na takuletea kidogo. Hiyo ndo maana ya kuwa unatumia alafu kwa nini nimekwambia hivi? Hizi Adobe kubwa kubwa kidogo zinakuwa na shughuli kwenye masuala ya title. Title kidogo inakuwa ni changamoto sana. Title inakuwa ni changamoto sana kwa sababu Adobe 2017 title is very easy.
Lakini Adobe 2000 na kuanzia 19, 17, 15 title is very easy. Lakini kuanzia 19 title, option ya title ni ngumu kidogo, nzito. So baada ya kuiweka hapo imetokea hii hapa unaiona. So tunaandikaje? Tunaanza kuandika. Nabonyeza keyboard hapa. Naomba uelewe. Nabonyeza keyboard. Andika Sony Lava. Sony, no, let me niandike capital letter. Sony Lava. Ukishaandika hivyo ukitaka kuiadjust lazima ubonyeze hapa. Sijui unaona. Ukishabonyeza hapo ushaandika jina la msanii. Utaikuza hapa kama mnapenda kukuza. Kuna wale watu wanaandikaga hivi. Wale watu wanakuta mtu anaandika huku anaweka hivi, huku anaweka hivi, hapo analichukua analiweka kati. Analiweka kati hapo. Sijui umeelewa? Hiyo ni option ya kwanza ambayo ukishamaliza kama hivyo, ukitaka iwe na ina animate kidogo, pengine 3D motion, play, unaona linakuja. Nataka ku flip over, unaona livyoondoka kwa njia kama hiyo. Ukitaka liwe kwenye hizi pill wheels tayari. Hiyo ni option ya kwanza ya kuandika title. Option ya pili, leo nina option tatu. Option ya pili nikiachana na hiyo, option ya pili ni hii hapa. Natoka hapo nakuja nabonyeza graphics. Nikishabonyeza graphics, nakuja hapa edit. Hii ni sehemu inaitwa essential graphics. Essential graphics. Hapa kuna option mbili. Option ya kwanza, kuna design ya kutoa title kama hizi. Hizi title ambazo zinazotoka hapa, hizi ni title kwa ajili, zina maana yake. Title hizi ni kwa ajili ya watu wa vipindi. Ngoja niilende kwanza. Kwa ajili ya watu wa vipindi. Unanielewa nikikwambia sijui kipindi? Kama unataka kutengeneza lower third, maneno au hata kwenye movie, unaweza ukawa unatumia hizi zinaitwa, tuseme zinaitwa lower third au lower third. Na kila mtu na matamshi yake. Hizi mimi nazitengeneza mwenyewe, ninazo. Humu nimezitengeneza na nimeziinstall. Inaitwa lower third. So angalia ikifika hapa.
Sawa.
Sikia? Unaona inapotokea eh?
Nenda.
Kwa hiyo unaweza ukasema hii lower third ambayo tumeiweka hapa, ukikliki unaandika Sony, unaandika Sony Lava, unaandika hapa music artist, sijui unaelewa. Ukija ukibonyeza hapo nakuja, hii ni essential graphics, unakuja hapa kubonyeza, unaihamisha tu kama unataka ikae hapa, kama unapenda, lakini title za hivi. Ukiplay unaona inapotokea eh?
Nenda.
Sijui umeelewa eh? Yes.
Tokea hivyo. Baada ya hapo inaondoka. Yes, hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni option ya pili. So option ya tatu, baada ya hii kutofanya hivyo, hii sasa ndo kiprofessional kidogo, so kiprofessional sana. Mimi na nikifanyaga music video zangu huwa natumiaga sana sana. Kuna ambazo zipo kama hizi ni za Adobe zenyewe, sio lazima ununue kwangu, ila ambazo kama hizi ndo lazima uje uzipatie kwangu, kwa sababu huwezi kukuta kokote. Kama hizi ni ambazo mimi ninazo, wewe huwezi kuwa nazo kwenye kompyuta yako, na kama unabishana angalia kama utazikuta. Yes, kwa hiyo mimi nikiwa labda natengeneza music video yangu, ngoja nikuonyeshe ambazo zipo kwenye kompyuta yenu nyie. Nachukua hii hapa, hizi ndo zipo kwenye kompyuta yenu. Unaona kama hii, na double click. Let me nitafute nyingine. Kuna ambayo hapa mimi naipendaga ambayo ni Adobe wenyewe. Yes, napendaga hii hapa. Yes. Na kama hii na double click, kisha double click hapa na nabonyeza hapa. No. Control Z. Sijui unanielewa. Yes, unaweza ukaamua ukaivisha shadow, enter your name here. Yes, kwa hiyo graphics, yes, browser another T, ukaweka neno. Yes, kwa hiyo inakuwa ni kama hivyo. Unaweza sasa ukaamua unasema unachukua hii unaiweka mwanzo, hii hapa ukaweka mwisho. Ni the way wewe utakavyokuwa unaweza kuitumia. Unaweza ukaamua sasa ukaja hapo ukafuta hata majina hayo ukaweka mwenyewe unavyotaka. Kwa mfano kaandika Sony Lava, Sony kwa herufi kubwa maybe labda Sony Lava, si ndio? Alafu hii ya chini hapa ukaifuta tu, wala sikupe shida sana. Ukaja hapa kwenye fonti ukatafuta fonti kidogo ambayo inaeleweka. Yes, fonti ambazo kidogo ni unyama, so naweka mafonti fonti tu, tafuta fonti kidogo unyama. Niko na fonti moja inaitwaga hii hapa, inaitwa H. Yes. Niko nyumbani ndio maana nasikia sauti za watoto hizo. Umeona? Yes, napendaga hii fonti hii hapo unyama hizi sana. Nadhani nyinyi wenyewe mnaiona. Umeona hapo nime double click, nimepata fonti ya chini yake nyingine. Yes, so hapo naweza nikasema naifuta. Naangalia hapa, naweka fonti kama hiyo hapo. Nikija nikiitia hapa kati, video ikianza, sijui umeelewa. Yes, kwa hiyo unaweza ukawekea motion. Hizo ni baadhi ya font. Nataka nipunguze dakika. So kwa haraka haraka kidogo nafikiri umepata nafasi ya kunielewa. Hizo ndo jinsi ambavyo tunavyofanya. So mimi napendaga kutumiaga 3D font. Sasa hapa ndo nisikize kwa makini, vitu vingine vyote it very easy. 3D font kwenye Adobe, kwenye hii Adobe hii kidogo ni changamoto. Ukizifanya hizi kuwa 3D zinawezekana, lakini mazoezi yanakuwa makubwa sana. So mimi nachokifanya hapa, natengeneza font ya 3D, nafungua program hii hapa. Dakika ziko ngapi? Dakika 14, nabidi niende nipunguze kidogo, dakika zimekuwa nyingi sana. Nafungua Aurora 3D Animation Maker. Hii bana ni best kwenye kutengeneza title.
Sijui umenielewa. Hii inaitwa Aurora. So watu ambao mnahitaji hii program ipo kwa ajili yenu, naweza pia nikawapa. Unaweza pia ukafanya kitu kama hichi kupitia kwenye Aurora. Naona mambo ya animation hayo. Sijui umeelewa. Lakini mimi leo nimeifungua hii Aurora, sijaifungua kwa sababu ya nini wala nini. Mimi nimeifungua kwa sababu nahitaji design, nahitaji kutengeneza 3D tu ya maneno. Nikatoka nayo hapa, nikaenda nayo kule kwa ajili ya kutengeneza video yangu. So ninachokifanya, nakuja kwenye text, nataka niandike new text, nakuja hapa add title, yes, imekuja T, naandika hapa Sony, oh shit, naandika Sony Lava, Sony Lava. So naona hiyo nimeshaliandika, unalisqueeze kidogo liwe size ili scale, unaruka nafasi, unaweka hii kidogo ili isiwe na kela. Yes, napunguza hizi, maana niona hii ikiwa ndefu hivi sana kwa miayusho, napunguza hii kidogo usiliwe kwa mbali. Mimi ndo nakuwaga na hicho kitu, wengine mtafanya mnavyojua kwa niaba yenu. Mimi napenda hivi. So baada ya hapo nabadilisha, unaona limeshakuwa 3D. Mimi napendaga yellow. Yellow, unaona yellow ilivyokuwa unyama, au tuweke kama hivi, si ndio? Ila yellow hii inakuwa kama ya Adam Juma. Haya, au tutumie hii, au tutumie hii matofali. Ningekuwa niko live mngekuwa mnaniambia basi tutoke na hii hapa. Haya, nikishamaliza hapo, mimi na save hii na export image. Kisha export image, nakuja hapa, nataka software, napiga okay. Nataka transparent, yes. Change resolution, nataka iwe 1920 kwa 1080, I mean 1080. Hii inakuwa iko customized, yes. Yeah, ni custom. Okay, square hapa inakuwa ngapi hapa? Inabidi hivyo hivyo, spare pixels, transparent location. Okay, hapa inabidi nipige okay. Save. Acha nitie huko huku, inakuwa ni PNG. Yeah. Sitaki JPG, nataka PNG. Yes, save. Nataka jina, okay, Lava Sony. Sony. Yes, complete, export complete, sawa. So tunakuja kwenye programu yetu ya Adobe, tuna input ile kitu. Na double click, naenda kwenye document, natafuta Aurora. Yes, Aurora 3D Maker export, nachukua JPG. Yes, nime import, nikija nikiweka hapa, wasio nakwambia wazungu wale. Naona 3D hiyo hapo, 3D text. 3D. Anayekwambia so 3D aje hapa tubishane. Hii hapa. Sasa mimi napenda kutumiaga, inakuaga ni napenda kutumiaga zoom hapa. Zoom. Tumiaga zoom. Nikitumia zoom hapa, angalia kitakachotokea sasa. Unaona? Unaona? Hiyo ndio 3D imetoka. So inakuwa ni font ya 3D.
I hope kwa leo mmenielewa ndugu zanguni, nisiwachoshe sana. Hiyo ndo jinsi, na hii hapa ndo Aurora ambayo nimedesignia. So pia naweza nikatoka hapo nikaweka nyekundu, nikaweka kijani, ngoja kama ni export tena kijani. Export kijani, napiga okay. Hapa naweka namba, naweka Y labda. Umeona, hapa pia ni export tena, labda na yellow hivyo. Nikija nikipiga export, okay, ni very easy. So kama mnahitaji software pia mnaweza mkanitafuta hapo chini, nitawaambia. Napiga okay, yes, hivyo. Kwa hiyo nikija nikisema nizitupie hizi nani hapa kwenye programu yangu, inakuwa ni unyama sana. Nikija nikisema nikiziweka hapo, unaona, yes. Nikija nikisema nimezitupia hapo, mnadhani mnaona 3D jinsi ilivyo. Yes, unaona 3D. Unaona kabisa meni hii ni 3D, sio 3D ya mchongo. Hii ni 3D kabisa. Hata ukiliweka unaona lina pixel kabisa. Kija kwenye hiyo pia nao ukiliweka unaona lina pixel kabisa. Yes. So ina option nyingi ambavyo ni wewe utakavyoitumia kwa ajili ya kutengeneza 3D yako. Kwa hiyo neno 3D watu wanatumiaga ni hii hapa tu wanatumiaga. So nawapenda sana, naomba msisahau kusubscribe, kulike na comment, na pia vitu vingine viweze kwenda vizuri. Nawapenda sana, tukutane next week. I love you guys.